Na Mika nimewaiteni hapa, nataka niwatambulishe huyu dada mnamuona hapa, naitwa Boke Marwa, na yeye sasa hivi ndo atakuwa head of marketing katika idara yenu. Okay, anaitwa Proscovia na yule pale anaitwa Mika. Kwa hiyo hawa ndo watu ambao tutashirikiana nao katika idara yako ya marketing.
Sawa, nashukuru na niombe nipokee kwa moja ya timu. Na pia nitaomba kujifunza hii digital marketing ninavyofanya kazi.
Okay, you're welcome.
Asante. Shukran.
Basi anyway, sasa itabidi mchukue mwende naye pale ofisini kwenu, mwende mkamuonyeshe sasa namna gani ambavyo tunafanya hizi kazi, si ndio? Yeah, no, hapo pia hujaimalizia ile kazi.
Kuanzia sasa hivi nakuletea.
Okay, sawa.
Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna swala nataka tulizungumze tu. Mimi nimeleta mganga kutoka Tanga aje afanye zindiko kwenye hii nyumba, maana kutwa kucha ni mapaka, na wala sio swala la kuhadisiwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi wa hili jambo.
Ni kweli kabisa, kama mimi na siku 3 sijapata usingizi. Dirishani kwangu wamefanya kama uwanja wa vita. Usiku kucha ni mapaka kulia.
Una lolote na wewe? Hayo mapaka dirishani kwako tu, huo ushirikina.
Tunajuaje ni wenzako ndio maana huwasikii?
Sikilizeni nyinyi, mimi sitaki marumbano na nimewashirikisha hili swala kwa sababu kuna masharti kidogo nimepewa. Ipo hivi, ameomba usiku wa leo kila mtu akatafute mahali pa kulala.
Hapo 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 ndio kwenye utata. Hivi kodi tumekulipa tena, kama mimi unidai senta, nimelipa kodi yangu yote. Leo niache chumba changu nikalale nje? Itakuwa ngumu.
We mama, mwanao sana jumba kubwa kule, ukienda kulala kule siku moja usiku mmoja unapungukiwa kitu gani?
Inahusu
Haihusu. Lakini hapo ndo sharti ya mganga wangu, lazima iwe hivyo.
Makubwa. Na sisi tusiokuwa na watoto na majumba makubwa tukalale wapi?
Itakuwa ngumu.
Wewe mdangaji wa dunia nzima, hapa kwenye ile eneo kuna mtu asiyejua kama wewe ni mdangaji? Hey, shoga yangu, madanga wameisha. Niambie nikutafutie ukalale nao leo.
Sikiza nikwambie, hapa mimi siondoki. Kama mganga wako anakuja kuweka zindiko, aweke zindiko, mimi atanikuta ndani nimelala. Siondoki.
Sikiza nikwambie kitasa, humu ndani lazima muondoke, na kama kuna mwanamke wa aina yoyote anayejiamini abaki, na kama kuna kitu chochote unanitafuta utakipata. Upo shoga yangu? Upo?
Wow.
So I see you still around.
Yes, I'm still around. Yeah. Tell me, umeonaje?
It is great idea. Kwa sababu inachukua matangazo kwa lugha zote.
Wow. Yeah.
Wakati wale wenzetu wamejikita kwenye lugha moja tu.
Unajua wakati naangalia CV zako nikasema wow, that's the one I was looking for.
Thank you.
I hope tutafanya kazi pamoja, you see.
Tutafanya kazi pamoja na Mwenyezi Mungu atuongoze.
Yeah, very nice.
So mimi naomba nikuache niende nikajiandae kwa ajili ya presentation.
Yes. Okay.
Yes.
Good. Basi tutawasiliana.
Kazi njema.
Bye.
Umeniziba macho sioni, umenifunga funga moyoni.
Hivi unajua wewe Kidawa ndio mtu ambaye unatusumbua sana sisi katika kikundi chetu.
Alafu simu unaiona inaita hupokei. Sasa basi tunaomba marejesho. Vinginevyo hapa patachimbika.
Kwa hiyo mmekuja kufanya fujo, mmekuja kudai marejesho, mmekuja kufanya kitu gani?
Sisi tumekuja kufuata marejesho yetu. Umesikia? Na wala hatutishiki na chochote. Kama unafikiri sisi tunatishika na wewe, hakuna tunachotishika.
Bishea, Bishea tafadhali. Bishea acha vitu Bishea hebu acha. We mama, hebu acha bwana. Hebu acheni bwana. Hebu acheni hii macho.
Usichanganye sisi wewe, usichanganye sisi.
Ukidondosha ikaharibika na nini nyinyi wa mama?
Lete hela utapata microwave yako.
Baby. Mwanzo miguu inaniwasha.
Miguu inakuwasha?
Eh.
Si ujikune.
Simaanishi hivyo bwana.
Kumbe
Natamani kwenda kwenye vigodoro.
what?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Kijua, lakini kwani hutaki kubadilika?
Kwa kweli kubadilika ni ngumu sana.
Kwa unamaanisha kwamba mimi na wewe tuende kwenye vigodoro?
Hiyo ndo maana yake. Yaani raha ya kigodoro unakwenda na mmeo. Mmeo anakaa pembeni. Mama analisakata rumba na mwagarazi. We, utaenjoy.
Sikiza nikwambie, kuna kazi ya muhimu sana naifanya hapa. Naomba please niache.
Hivi kwani James yeye kila anachokiongea hata kunisupport kwa sababu gani lakini? Eh? Kwa nifanyia hivyo?
Nimekuambia kuna kazi naifanya. Naomba, please please naomba uniache.
Kwa hiyo kinachokiongea cha kipumbavu, si ndio? Ah. Sasa sikiliza. Singeli iko humu ndani. Na nitaicheza. Hapo sasa.
Hiyo. Hivi mbona unakuwa unielewi? Nimekuambia kuna kazi ya muhimu sana naifanya hapa. Naomba uniache please, naomba uniache tafadhali. Naomba uniache.
Kwa mimi hapa na hiki kinachokifanya.
Naomba uniache, usinipigie kelele.
Bwana hata ndani nitakwenda kucheza.
Wenzetu, mmeamkia kufua na mvua yote hii jamani. Hata hivyo za asubuhi. Kitasa, sina kusalimia.
Hivi kwani lazima mtu aitikie hiyo salamu yako?
Salamu ni jambo la kawaida, tena ni ustaarabu, hasa kwa watu tunaokaa nyumba moja mimi na wewe.
Lakini sio lazima.
Kitasa, jana nimekusalimia ukaninyamazia kimya. Mimi nikajua labda pengine una mawazo yako tu. Sasa leo nakusalimia mwenzangu kwa furaha.
Unataka kujua tatizo, si ndio?
Ndiyo, nataka nijue.
Hivi we mama, wakwenda kumuozesha Kijora na mimi Kitasa uniache hapa, si ndio? Eh? Kama uzuri ninao, kama shepu Mungu kanijalia. Eh? Nimekosa nini mimi? Eh? Na kingine, ukitoka huko na vimchicha vyako havina nyama. Oh, Kitasa, naomba nisaidie, sijui mwanangu nimekwama. Aha, na hayo mambo mazuri mbona unishirikishi?
Yashakuwa hayo.
Umeyataka mama. Kwenye shida mimi unanipa kipaumbele, lakini kwenye hivyo vitu vizuri mama, unaniona mimi kama sifai, kikaragosi fulani. Sikiza nikwambie, usinipigie pigie makelele yako hapo tena, ondoka, niache. Kitasa, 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 Kitasa.
Jamani, kama ndoa zenyewe ndo zinatafutwa hivi.
Ila unaweza kumtwisti, kumbadilisha, kumfanya kachenji.
Wewe kijua. Sasa mbona umeniandalia chai lakini hamna vitafunio?
Yaani nimezunguka asubuhi kuanzia mtaa huu mpaka bondeni kule. Hakuna mama nikanga mihogo wala nikanga viazi.
Nisikilize nikwambie, hii nyumba sio ya miogo. Kwenye friji kuna sausage, kuna mayai. Umeshinda hata kunichemshia sausage mbili na mayai.
Hey, MC. Kila siku tunakula mikate huko ndani. Kama tunaomba tumbo la kualisha huko ndani.
Sio unanijibu mimi pumbavu. Okay. Okay, I'm sorry. I'm sorry, sawa. Sio nifanyie hivyo.
Sawa.
Ah, ndo kanichai.
Nataka
Nishajua unachokitaka. Dagaa fungu moja, nyanya za shilingi 200, pilipili ya shilingi 50, ndimu ya shilingi 100. Kuna kingine unachohitaji?
Umejuaje wakati sijaongea?
Sasa nishakujua. Yaani wewe hauna kitu ambacho unachokibadilisha, mlo wako ndo huo huo. Kaa mbuzi tu kila siku anakula nyasi.
Kwa hiyo wewe kazi yako hapa ni kuuza genge au kuangalia wateja wako wanakuja kununua nini?
Sasa wewe ubadilishi. Yaani ndio hivyo kwa kila siku.
Mimi hiyo tabia yako siipendi. Kama unauza genge uza genge, sio kazi kukaa kuchunguza biashara yako nani.
Basi aishe.
Hem, nipe mimi.
Mkorofi mkali wewe.
Okay. Umenikera sana.
Pole. Nisamee basi. Kali pilipili fungu dala.
Tena sitaki urudie.
Basi basi huyu bwana. Eti. Muone.
Ndio nimeolewa, unataka nini?
Shauri yako. Bahati haiji mara mbili.
Wewe endelea kuuza genge lako hapa. Mambo mengine uyaache.
Haya basi. Ngoja nikuongeze na nyanya basi. Wewe ndo kamfurahishe walokoa. Huyu naye huyu.
Hem, nipe mimi niondoke.
Ai wewe. Shauri yako.
Unafuata nini hapa?
Nini?
Nakuuliza unafuata nini hapa?
Kilichonileta hapa, nimewakumbuka sana marafiki zangu Mwananyamala. Nataka unipeleke.
Nikupeleke wapi?
Mwananyamala?
Hivyo una akili mpumbavu wewe? Hivi unajua kama hapa ni ofisini? Eh?
Baba nifurahisha kwamba mwana ofisini msije. Si ndo maana yake?
Ndio unataka kunitia aibu. Umeelewa? Hapa ni ofisini na sio mahali ya kuja hapa.
Usiniambie maneno yako bwana.
Shut up! Nje.
Unanifukuza eh?
Na nje.
Unanifukuza James?
Out.
Sawa. Mimi naondoka. Mchezo nitaucheza usiku.
Shangazi. Naweza nikakuona? Ya sasa hivi. Okay.
Mrembo. Come.
Unasemaje?
Mrembo wa ubani. Ngoja nikwambie, hivi mrembo, unajua kama wewe ni mzuri sana. Via na mtana. Alafu isitoshe, mrembo wewe hautakiwi ule nyasi kama mbuzi, viuzi mtuzi, matajiri kama mimi. Unaniuzi. Wewe unatakiwa ule mbuzi mchana, ule mbuzi jioni. Yaani mbuzi na wewe, mbuzi na wewe. Ndani ya wingi, nje utoki. Wa ubani, nikubalie mimi.
Yaani mimi nilijua unanitia vitu vya maana, kumbe unaongea upumbavu ambao hauendani na mwili wako.
Wa ubani, unajua mimi ni ATM ambayo inayotembea. Mrembo, kama wewe umenikatalia mimi, wewe utakuwa una kitu. Utafika mbali. Mrembo na kuchora. We mwana, ujinga huo.
Nilikuwa nimekumisi shoga yako. Yaani nimekumisi mpaka naumwa.
Yaani mimi nilichokimisi hasa. Umeona haya mambo? Kwa James ya mambo hayapo. Ukifungua mama friji makuta michupa, masimu miwai, sijui nini, sijui mama. Ha! Nakati mishazo mambo haya.
Sikiliza shoga yangu. Yaani natamani kama mimi ndo ningempata huyo James. Yaani ningeketi nikatulia tuli, maana ninavyompenda. Basi tena shoga yangu.
Yaani mimi kijora nishindwa kukaa kule, wewe ukaweze. Eh? Utaweza kukaa kwa James wewe?
Ningejitahidi.
Asubutu. Asubuhi kwa James. Unakuta mikate mama. Sausage mama. Mayai. Sio unanielewa? Na kati shazoea kusoli kwetu. Mama ukiamka asubuhi, kuna miogo mama, kuna sambusa, kuna viazi mama, walitambatata. Ukaenda kwa Matabu kuna ugali na dagaa mama, kuna boba mchicha. We, kule ya kwa James hakuna.
Sikiliza shoga yangu, najua hivyo vote umevimisi. Kubwa kabisa kigodoro.
Nini?
Ehe, hapo kati hapo kwa mama nani huyo umemtaja sasa hivi hapo, sijui mama nani huyo jamani.
Matabu.
Ehe. Mama Tabu. Ehe. Anamtoa mwali. Sasa shoga yangu.
Hey! Pambe tu. Kigodoro mama. Mwali nitacheza mama, mimi nitajimwaga mwaga.
Mama we.
Hey! Sipati picha.
Sasa tufanye tuondoke. Au unasemaje?
Unaweza kumtwisti, kumbadilisha, kumfanya kachenji.
Niambie.
Poa, nilikuwa nakuulizia kumbe haupo.
Ni kweli nilikuwa nimeenda buchani. Niambie.
Yaani rafiki yangu wewe una raha sana. Karibia siku zote kila siku unakula nyama.
Usipojiongeza hapa mjini, basi utakula hizo dagaa na sukuma wiki mpaka kieleweke. Lakini wewe wa maisha haya kweli? Mtoto jicho, shepu umebeba zako na za wenzio. Wa kuishi maisha haya kweli?
Sasa nitafanya nini rafiki yangu wakati mume wangu bado hali ya kimaisha ni duni sana. Inabidi nimvumilie.
Wanawake wote hapa duniani wangekuwa wanategemea hao waume zao, basi wangeishi kama wewe.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Tuachane nayo, ila ipo siku utanielewa.
Ila unaweza kumtwisti, kumbadilisha, kumfanya kachenji.
Karibu sana. Kampuni yetu inaitwa Adam Investment Limited na mimi hapa naitwa Mr. Adam Mwaruka na huyu hapa dada anaitwa Maria Masome, mkuu wa idara ya masoko kwenye kampuni yetu. Karibu sana, tunaomba tukufahamu na wewe.
Naitwa Boke Maro na ni mkuu wa idara ya masoko katika kampuni ya Omi Ads Limited ambayo inapatikana Kinondoni.
Karibu sana, nashukuru.
Ninaomba nielezee kwa kifupi jinsi kampuni yetu ya Omi Ads inavyofanya kazi. Kampuni yetu imekuwa ikifanya kazi kwa takribani mwaka mzima sasa. Tumejikita zaidi kidigitali, especially kwenye website na blogs, na tumeweza kufikia watu wengi zaidi ya milioni 1.5. Na kuna faida nyingi sana kufanya kazi na sisi, kwa sababu kama nilivyosema tunafikia watu wengi sana, na ukiweka biashara yako kwenye kampuni yetu itaweza kuonwa na watu wengi na utaweza kufanya biashara kwa muda mfupi na kufahamika na watu wengi zaidi. Labda niulize kama kuna mtu ana swali.
Labda Maria, una swali?
Yes, mimi nilikuwa nataka kujua tofauti yenu na Google ni ipi?
Kuna utofauti kati yetu sisi na Google kwa sababu Google wao hawana matangazo kwa lugha ya Kiswahili, na ni kuhakikisha kwamba unaweza kufanya uchunguzi na ukaligundua hilo. Sisi baada ya kugundua hivyo tukaona ni fursa, kwa sababu lugha ya Kiswahili imekuwa ikizungumzwa na watu wengi sana, si barani Afrika tu, imekuwa ikienea sana duniani. Kwa hiyo tukatumia fursa hiyo kuweka lugha ya Kiswahili kwenye platform yetu na lugha nyingine pia.
Asante sana, tunashukuru kwa good presentation ya kwako, na niseme tu kwamba sisi tutakaa pamoja na Maria pamoja na watendakazi hapa ofisini, tutapitia request yenu na baadaye tutawajulisha ili ikiwezekana tufanye kazi pamoja kwamba tumefikia wapi. Nashukuru sana.
Naomba tu niwahakikishie kwamba kampuni ya Omi Ads ni kampuni sahihi ambayo unaweza kufanya nayo kazi na hamtajuta kufanya kazi na sisi, na tutategemea sana simu yenu.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Asante Boke, karibu sana.
Niwatakia wakati mzuri.
Asante.
Kazi njema.
Asante.
Ah, kaka, kazi mimi nimeshamaliza.
Yes.
Nadhani unaona sasa hivi utofauti kati ya mwanzo na sasa.
Yeah, nimeona. Yaani kadri mlikuwa mnakwenda nilikuwa naanza kusikia hata ule ubaridi unaingia.
Unaona eh?
Yes. Yeah. Shida ilikuwa ni nini?
Ah, unajua hivi vitu vya umeme vinahitaji service ya mara kwa mara. Sasa tatizo kubwa ambalo lilikuwepo katika AC yako ni compressor. Ilikuwa haileti moto. Kwa hiyo tukaona hii tusianze kuimodify kuifanya fanya nini, nikaona kwamba hapa cha msingi ni kwamba tubadilishe tu yote, tujaze gesi kisha kitu kio kipya kabisa kama unavyoona sasa hivi.
I say, unajua wakati naongea na Steve, naongea nitafutie fundi wa AC. Akaniambia nakupa mtu ambaye ni sahihi. Nimekubali. Yaani basi mimi nikushukuru sana. Charge shilingi ngapi?
Ah, chaji yake sio nyingi sana, ni 100,000 tu.
100,000.
100,000 tu.
Basi kuna dada yuko hapo, twende nikuonyeshe ili aweze ku clear hiyo zamani.
Ndio. Ah,
Twisty, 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 twisty. Wali mapenzi upofu, mapenzi kizungumkuti, mapenzi hayachagui masikini au tajiri, mapenzi donda kovu, mapenzi nusu kaputi, mapenzi ya bagui, iwe ni dini au desturi. Unaweza penda sina kipato, we una kipato na ukazama mazima. Unaweza kuwa umemzidi kidato cha ukapirato na kwake wezi sema.